Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema tayari serikali imeingia mkataba na kampuni kubwa 9 katika kuchimba madini, akieleza kuwa ongezeko hilo ni kutokana na kumalizika kwa urasimu katika utoaji wa vibali. Hayo yamewasilishwa kwa niaba yake na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Dotto Biteko wakati akimwakilisha Rais katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa 5 wa kimataifa wa madini ambao unafanyika jijini Dar es Salaam.
Kwa wachimbaji wakubwa, nataka niwahakikishie kuwa mazingira ya uwekezaji yameendelea kuboreshwa. Hivi ninavyosimama hapa, hadi sasa kwa kipindi kifupi, kampuni 9 za kimataifa za uchimbaji mkubwa wa madini zimeingia ubia na serikali kwa ajili ya uchimbaji wa madini mbalimbali, ikiwemo madini ya nickel, kinywe, mineral sands, yani mchanga wa baharini, rare earth elements, dhahabu pamoja na almasi. Hivyo nataka niwatoe wasiwasi wawekezaji wote wakubwa nchini na walioko nje ya Tanzania, na kwa kupitia mkutano huu niwajulishe kuwa Tanzania ni mahali salama pa kuwekeza. Karibuni mwekeze kama walivyokuja wengine. Nataka niwaombe, hatutakuwa na urasimu wala ucheleweshaji litakapokuja swala la uwekezaji. Kazi yetu ni kujenga mazingira rahisi na rafiki kwenu ili kuwe na hali ya manufaa kwa pande zote, yani win-win situation.
Amesema ipo haja sekta ya madini kufungamanishwa na sekta nyingine ili kuwasaidia wananchi. Waziri mwenye dhamana na madini bara Anthony Mavunde na waziri wa maji, nishati na madini Shaibu Hassani Kaduara wa SMZ wakaeleza umuhimu wa mkutano huo na faida zake kwa taifa.
Pamoja na mambo mengine, utawezesha kujadili fursa za uwekezaji zilizopo, upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na uongezaji thamani madini kwa kuzingatia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aidha, mkutano huu utaangazia masuala ya matumizi ya madini mkakati kwa ajili ya uzalishaji wa nishati safi.
Monica Chang'anamuno ni waziri wa madini wa Malawi, akaeleza namna madini yanachangia katika pato la taifa nchini mwake.
We are just learning, and we are here basically to learn and see the areas of collaboration that we can have between our countries. The government, under the dynamic leadership of Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, has singled out mining as one of the drivers of change.
Nje ya mkutano huu nazungumza na taasisi ya TEITI ambayo ni moja ya taasisi inayosimamia uwazi na uwajibikaji katika madini, mafuta na gesi, ikiwa na lengo la kuweka mambo wazi ili rasilimali za taifa zisipotee.
TEITI ni taasisi yetu ambayo iko chini ya Wizara ya Madini. Ina jukumu kubwa la kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi hii ilianzishwa 2009 baada ya Tanzania kujiunga katika umoja wa kimataifa wa EITI au umoja wa uwazi na uwajibikaji ambao makao makuu yake yako Norway. Tujiunge katika umoja huu ili basi tuweze kuweka kila kitu wazi katika rasilimali zetu, kwa maana kwamba wananchi wafahamu rasilimali hizi manufaa ikoje, kwa maana kwamba waweze kufahamu mapato ya serikali kwa uwazi wake na malipo ya makampuni kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuandaa ripoti za TEITI kila mwaka wa fedha, kama ripoti ambazo zinalinganisha kati ya malipo ambayo serikali imepokea kutoka kwenye makampuni ya madini, mafuta na gesi asilia na vile vile mapato ya serikali kutoka kwenye makampuni hayo.
Kufanyika kwa mkutano huu ni moja ya utekelezaji wa sera ya madini ya mwaka 2009. Sura ya 4 ya sera hiyo imeainisha lengo kuu ambayo ni kuvutia uwekezaji katika shughuli za utafutaji, uchimbaji, uongezaji thamani na biashara ya madini ili kuongeza mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa na kuondoa umasikini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.